Ikiwa fashion ameshafashenika, lakini wameishia kugombana na mke wake wakiwa chumbani na hakuna maelewano. Kuna concept sijaelewa hapa kwenye conversation kati ya Kichupa na Baba Karobo, na ikiwezekana naomba mnisaidie kujua maana yake. Haitoshi, katika concept hiyo kuna mambo matano ambayo yana utata mkubwa. Kwanza, naomba kunukuu kile Kichupa aliongea ikiwa ni concept ya kwanza. Kichupa amemwambia Baba Karobo kwamba ili apone kuna dawa inaitwa usakula. Dawa hiyo endapo Baba Karobo ataipata na kutwanga kisha kubugia povu lake, anapata kutapika ile dawa ambayo alimezeshwa, ndipo anapona. Sasa hapa mwishoni ndipo pananipatia utata. Kichupa amesema hata wale wafanyakazi wenzake wakimshinikiza achinje ama kumtoa kafara mama yake, wataitafuta dawa hiyo kisha wampatie apone. Sijui kama unaanza kunielewa. Perfect. Sasa kama dhumuni la wafanyakazi wake ni Baba Karobo akikubali kuchinja ili aingie kwenye chama cha utajiri, kwa nini baada ya kafara wanahitaji kumrudishia uzima wake? Ama watahitaji kumnywesha dawa ile ambayo ameambiwa na Kichupa ili kuweza kumrudishia uzima wake? Je, Kichupa kazungumza hivyo ana maana ya kuwa kama Baba Karobo akifanikiwa kuipata dawa hiyo mapema, akitapika kile ambacho amemezeshwa, hawawezi mshawishi atoe kafara tena? Na kama hawatafanikiwa, je, hawawezi kwenda kwa mganga yule aliyewasaidia hapo awali kumfanya Baba Karobo au hivi kilema, ndio waombe option ya pili ama option nyingine ili wastahimili katika muhimili wa mwanzo? Swali la pili, nani msaidizi wa kweli kati ya Kichupa au mchawi mwekundu? Ikiwa mchawi mwekundu kasema uwezo anao, lakini kwa namna jambo la Baba Karobo ni zito, hawezi litatua mapema au haraka haraka, anahitaji weredi na utulivu pasipo pupa. Halafu kuna huyu Kichupa, yeye anaonekana kuja na info fulani zenye mashiko ama taarifa zenye mashiko kwamba Baba Karobo atapona kwa kumwelekeza dawa maalum na mahali inapatikana. Binafsi najua kwamba kama Karobo atajuzwa kuhusu hilo, basi atakumbuka kuwa kuna rafiki yake ambaye ni Omari aliwahi kumwambia yupo mtu kwenye msitu mzito, yeye anaweza msaidia yeyote mwenye shida ya kurogwa au magonjwa mengine. Sasa taarifa za Kichupa na taarifa za yule Omari zinaendana, hivyo imani kubwa kwa Karobo ni kwamba Baba Karobo anaweza kupata msaada kwa kusaidiwa endapo Karobo akaunganisha concept, akahisi kwamba huenda hilo pori ambalo huyo binti kalizungumzia ndilo pori ambalo Omari aliwahi kumshauri. Swali la tatu, je, ni nani atakayempeleka Baba Karobo huko porini? Hapa nikawaza kwamba kwa kuwa watekaji wameenda kutafutwa ili wamteke Baba Karobo na kumpeleka porini akose huduma muhimu, akubali kumtoa kafara mama yake kwa njaa kali ambayo atadungwa huko, basi yawezekana msitu huo ndio ukawa msitu wenye dawa na ikawa rahisi Baba Karobo kuipata. Lakini anaipataje ingawa hajaoneshwa kwa picha? Basi huenda anaijua baada ya kuambiwa jina, au Kichupa huenda akaja kumsaidia huko akiwa porini. Hivyo kabla sijakumalizia maswali ya mwisho, basi fanye hiki hapa. Ikiwa wewe ni mmoja ya watu wanaokataa na kuomba Baba Karobo asimtoe kafara mama yake, basi make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako kimsihi Baba Karobo kutazama njia zilizo sahihi katika kupona kwake, pamoja na kutamani mke wake Sonia aondoke jumla jumla ili Baba Karobo apate nafasi mpya ya upendo kwa mwanadada mpya. Bila kusahau tuendelee kuomba Karobo katika kupambana kwake ahakikishe anakutana na Mungu, mambo yanakuwa sawa. And kwa wale ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Konsepti yetu ya nne ni kwamba kama wafanyakazi wenzake wanataka Baba Karobo achinje ndipo wampatie dawa, je, akisalia kilema hawa wafanyakazi wenzake wanakuwa kapuku? Jibu ni ndio, kwa sababu waliwahi kuzungumza kwamba Baba Karobo anawakwamisha katika mambo yao, kwa maana ya kwamba ukilema wa Baba Karobo ndio unawapatia pesa. Na kama ndio, kwa nini wataitafuta dawa hiyo ili apone baada ya kumshawishi amtoe kafara mama yake na akamtoa?
Then swala tano, na itakuwaje mpaka wanataka Baba Karobo atoe kafara? Kwani waliwahi kuweka makubaliano yeyote hapo awali? Kwa sababu huwezi kuambiwa umtoe kafara mzazi wako ingawa haufahamu chochote. Sawa, Baba Karobo analazimishwa amtoe kafara mama yake. Je, hajui kuhusu wafanyakazi wake na mambo ambayo wanahusiana nayo? Maana yake walishawahi kukaa wakaongea na Baba Karobo anafahamu kila kitu. Na kama hao watekaji hawatampeleka katika msitu huo mzito ambao ni hatari, pasipokujua ndio msitu wa Baba Karobo kupata msaada, basi huyu Kiparangoto na Mr. Nyuki wanaweza kuwa msaada kwa kumpeleka mahali husika ambapo wameambiwa kuna dawa, na Karobo akiwa nyuma yao kuhakikisha kwamba baba anakuwa salama. Then concept nyingine ni kuhusu huyu mwanadada ambaye ametokea kumpenda Baba Karobo, namna wameondoka kwa pamoja, ndio wanaweza kurudi kwa pamoja, lakini nimemtazama Baba Karobo na kuona akiwa kama anataka kumuita huyu bidada amuulize kuna shida gani, na kama wote wakageuka kwa kuitwa, basi Mr. Kipara atamwomba bidada aanze yeye kujielezea, kisha na yeye Kipara aje kumalizia, na kukawa na mgongano, kila mmoja akawa njia panda. La sivyo hawataitwa na wataondoka warudi kwa kugongana, halafu Mr. Kipara aone kama ni kama vile anafuatiliwa hivi na huyu bidada. Muda huo mke wa Baba Karobo kaahidi kwamba anaondoka. Hii sina hakika kwa sababu kama aliambiwa na kaka yake kuwa akimtelekeza mme wake Baba Karobo basi atauza sehemu ya mali walizosalia nazo kama urithi kisha aende nje ya nchi. Je, Sonia yu tayari kukosa mali hizo kwa sababu ya Baba Karobo? Jibu ni hapana. Maana yake anajua kabisa lazima Baba Karobo atamwambia kaka kuwa mambo yameshaumana, basi la kufanya litafanyika, na kama atakosa basi ni yeye ameamua. So anaweza kurudi na bidada akakosa kufikisha hisia zake kwa Baba Karobo, ikiwa ni moja kati ya njia kwamba labda akajifikiria njiani kwamba mawazo ambayo amemshauri Baba Karobo sio mazuri, wacha atulie na mme wake, mambo yasonge mbele. Lakini kwa akili ya Sonia, hapana, huyu haeleweki kabisa, na sina hakika kama atarudi kuweza kumsapoti mme wake, japokuwa huenda kukaibuka mgogoro hapo mbele, kwani inaweza kuja kuonekana Zujat akawa na mahusiano na Baba Karobo au Baba Karobo akawa njia panda baada ya kuambiwa na watu wawili kuwa anapendwa. Yaani huyu bidada akamwambia kuwa anakupenda, halafu na Zujat akawa na hisia na Baba Karobo akamjuza kwamba anampenda. Sasa ni yupi wa kumchagua hatujui. Perfect. Kabla hatujamalizia segment yetu ya mwisho, kwanza ni kujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, usiwaze, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo mawili. Moja, concept kuhusu uamuzi wa Fashion baada ya kususiwa na mkewe Kizibo, hasa akimsusia kumpatia haki yake ya ndoa. Lakini jambo la pili ni juu ya mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. So tuanze na jambo la kwanza. Kama Fashion akaendelea kunyimwa unyumba na mkewe Kizibo, basi anaweza kutafuta mchepuko na ukaja kumpatia haki za ndoa ambazo anazikosa kwa mke wake. Na katika hilo nikakumbuka kwamba yawezekana Fashion akaja kuwa mmoja ya watu watakaoharibu au boresha mahusiano mapya kati ya huyu bidada na Baba Karobo kwa kumwambia ni mdangaji, hivyo amuepuke. Na kama akaja kusema hadharani na huyu binti akasikia, basi siku Fashion akija kuwa na mke wake na huyu binti akamwona, lazima mke wa Fashion ajuze namna Fashion alikuwa na mambo yake hapo zamani, so moto unaweza kuwaka kwa kina. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema. Safi. Na huu uchambuzi umekaa kwa head kwa kina, ila nijuze hili hapa. Kichupa amesema kesho, amemwambia Karobo amini kwamba kesho kazi inaanza. Je, kuna kazi gani nje ya hii ambayo amemjuza Baba Karobo? Na kwa nini Karobo amekubali haraka kuwa rafiki wa Kichupa pasipo kustuka kuwa Kichupa anatambua uchawi au anaufahamu uchawi? Au Punde alipoponeshwa mguu kumekuwa na chanzo cha hayo yote, yani ya kufutia kumbukumbu kwa kudungwa dongoso. Hatimaye Karobo akakubali kuwa na urafiki na Kichupa. Tuyache hayo, yafuatayo ni mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, sijafurahishwa na akili pamoja na kusudi la mke wa Baba Karobo, yani Sonia. Hakika wanawake kama hawa sio wa kuwapa nafasi kwenye maisha. Huyu mama sijui ana pepo gani. Yeye kufiwa na wazazi sio sababu ya kutaka ufanano na mme wake. Huu ni ukosefu wa akili kabisa. Jambo la pili, harakati za Karobo katika kumpambania amini baba yake pamoja na ujasiri wa kukaa karibu na baba yake na kumkataa mama yake kwa jinsi ambavyo amekuwa na mienendo mibaya. Hii ni tabia nzuri na inapaswa kuigwa na watoto mbalimbali, kwani ni ishara ya upendo kwa baba yake au kwa mzazi hata kama ni mmoja. Hivyo watoto wanapaswa kutazama hatua za Karobo. Jambo la tatu, naona kama Fashion anaonewa hivi, yani tendo la ndoa na mkewe limekuwa la mkataba tuseme. Hii ni hatari sana na ndio maana wanaume wanachepuka. Jambo la nne, makahaba kwa namna yao kwa upande wao, huenda wale waliochagua kupata mwanaume asiye na pesa au kupata wanaume ambao wana pesa ili waweze kuwaoa au kuolewa nao, si ndio? Yes, inaweza kuwa ni chanzo cha kuto kunyanyaswa, lakini sio wanaume wote wapo hivyo, zaidi ya wale ambao wana pesa. Finally, katika maswali yasiyo na majibu, wewe una maoni gani kuhusu Baba Karobo aende wapi kwa Forest kutafuta dawa ama msaada kwa kumsubiri mchawi mwekundu akuje na njia za utatuzi? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timoth nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo comment yako ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.